Hapa kwetu, na mimi nasema vijana wetu tunajua kwa kweli kama serikali imesema iko 50,000 pale, kuna mipango ya kupeleka watoto, lakini hii ya kupeleka watoto ng'ambo tunaanza kufikiria tena. Kwa sababu kweli hata kama ni kupeleka mtoto ng'ambo na kupata ajira, kuna ajira ingine hata afadhali ikae. Watoto wetu wanateseka kule Uarabuni. Wanateseka, hata ukiwa mgonjwa you cannot go to hospital. Ati wewe ni binadamu yet you are a slave in this world, 21st century. Ati unaingia kwa nyumba ya mtu anachukua passport, anachukua, you cannot leave that compound. Hata kutoka kwenda kutembea haukubaliwi. Ni 24/7 kazi, hata hiyo pesa si afadhali ikae. Na ninaona vibaya sana kwa sababu ile ya mwisho rafiki yangu kwa ofisi hapa alikuja akaniambia, "Hey, TM, nimepata nafasi ya kupeleka mtoto Qatar sijui wapi." Nikamwambia ni sawa. Lakini huwezi amini, 250 akalipa yule mtu ambaye agent. Unajua huyo kijana aliland Russia. Russia na akatupigia picha amevalishwa nguo za kijeshi, hajawahi shika bunduki, hajui vita inapiganako namna gani, lakini ameambiliwa 1 million, alafu unawekwa kwa battlefront. Unajua battlefront? Wale wanaonaga sinema. Yaani wewe unawekwa kule mbele, risasi zote zikikuja zinaanza na wewe kwanza. Ati just because, tafadhalini wazazi tuangalie. Hata sasa tunafikiria kama nchi, unless we have government to government wanasikiza. Yaani watu wana, huyo kijana alitoka kweli hapa. Baada ya 2 weeks anatuongelesha, siku hizi hata hakuna. Sasa ni nani anajua? Labda huyo mambo yake isha. Tafadhali tuangalieni, kwa sababu ingawaje tunataka watoto wetu wapate ajira, lakini ajira ya mateso afadhali ikae. We would rather have our children here than our children going there. Kama hiyo ya Russia, tafadhali usikubali mtoto wako aende Russia. Anaenda kupigana ile vita ya Russia na Ukraine. Marussia wametandikwa, wameisha. Sasa wanakuja Afrika kuchukua watu na kupelekwa battlefront. Tafadhali tuangalie. So hapa tunasema tunapofanya hivyo na hakuna maneno ya ajira kwa vijana wetu, tafadhali wizi is not the option. Tunaelewana? Wizi is not the option. Ndio, hata kama umeteseka namna, ng'ang'ana, jaribu utafute hustle yoyote, hata enda kuwa beba hapa soko for the time being, sababu iko beba wengi ambaye nimewaona na wanasukuma maisha kila gurudumu. Wale wanaweza kukuja kama sahi, yani wacha niwache kusema kwa sababu hii watu ya kamera hii si watu wazuri sana. Au unasema kitu alafu unajua ndugu yangu Bwana Machogu alikuwa waziri wa elimu, akaenda Kisii kwa hall, akasema nani anataka kuwa mwalimu, akaanza kupeana fomu. Sasa ilituletea shida sana. Nilipata kanafasi mahali kijana mmoja wetu ana succeed mahali, Mwenyezi Mungu ambariki, aende afungulie njia. So stealing is not an option. Hapa hii East Road hapa sokoni ukiteremka, ile wizi iko hapo, na mimi mtaniona hivi karibuni. Naye nataka kuwaomba watu ya hapa town, mimi nikikuja na timu yangu tena, wacheni kuweka siasa ndani. Nilileta hapa, nililipa vijana for 6 months ambaye na town ikanyamaza. Sasa wazazi wakaanza kusema hey, na tulikubaliana hapa kwa hii stage hii yetu ya mashambani, tukasema ikifika saa 1 hakuna matatu inabebea hapo. We don't want to see any young person pale. Ikifika saa 1 watu waende wapi? So wale wanapatikana kidogo, kwa sababu hao ndio wanafanya snatching na nini, wanapigwa mijeredi. Wazazi wakasema hey, mnapiga watoto wetu bure, mnafanya namna hii. Tukamwambia tulisikizana aje, hakuna mashambani kubeba stage usiku. Mtu saa 3 usiku anafanya nini kwa stage? Na anangoja wale watu wanavuka wakienda ni kufanya wizi. Tukaleta hapa watoto wetu wakienda mashule kupanda matatu hapo was a problem. Mimi nikakuja hapa tukanyorosha nyorosha hao watu kidogo, wazazi tunaomba wazazi tukikuja tushike mkora na mwizi, wacheni tudili na yeye ama namna gani? Na hatukuja ati kupunish mtoto kwa bure, tunawajua wanajifanya wanauza niwache tu kwa sababu tafadhali tuangalie hiyo phone snatching particularly hapo East Road na mahali yoyote hapa Tao. Tutaanza kutembea na watu, lakini naye mkora ni mkora, unaweka hii mtego anakutegulia pale mbele. Unajua Iko mzee mmoja aliweka mitego huko State House. Na yeye Raila ni nani? Anajua kuzitegua, akategua zote. Na akajipata ameingia kule State House. So wakora ni tunaweka security. Hao wakora wanavaa t-shirt tena security. Hao tena ndio wanaenda kuibia watu. Sasa hujui security ni mgani, mkora ni nani? Yaani kila kitu iko na mambo yake. Lakini saa hii tutatafuta mark ingine. Si namna hiyo ya kuweza kuidentify ni nani yako kwa security ni nani. Kwa sababu once we printed those reflectors, tukaanza kutembea nao wakavaa reflector. Wanakuja wanakuibia, na wanasema sisi tumetumwa, na wanakuibia tu ukiangaliaga. Kwa hivyo tukawashika wawili, and two of them were jailed for 3 years. Hapo hapa juu kuvuka kwenda kwa ile stage ya pale juu. Kwa hivyo tuangalie. Haya, hata single mothers. To be honest, let me tell you, the single mothers. Mwenyezi Mungu awabariki. And never ever ever in your entire life give up. Ati hata ukiona katoi akafanyi vizuri shule, we ng'ang'ana. Hata kama watoto hawakuli, wewe sukumana. Kwa sababu you never know Mwenyezi Mungu amekuwekea nini pale mbele. And I'm saying this because I'm a product of a single mother. I had a mother ambaye Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Tulizaliwa tukiwa wanne. Alikuwa maid kwa Wahindi na alikuwa anapewa so 4 kwa mwezi. Na aling'ang'ana. I am here as a member of parliament, courtesy of a single mother who labored to bring us where we are. Kwa hivyo akina single mothers, take heart. Sasa ni lazima tujichunge. Sasa tunashindwa. Do you know kama ingekuwa ni ile zamani, saa hii ningekuwa nimeregister zaidi ya watoto 20,000. Lakini saa hii unajua unaweza kuwa una sharpen kisu ambayo itakudu. Sasa ninaenda slowly kwa mambo ya registration. So ninaona huyu msichana anaweza mpatia, lakini anasema huyu Gikaria mzee nyumbani, na mimi ndio nimemchukuisha ID na nikampelesha kura. So ninajipima, si ndio? Wanidunge kisu? Mnanitambua? Mtanisaidia? Kweli? Mimi najua iko watu hapa ambaye na vijana mabeba, najua kupitia kwa ndugu yangu, dada yangu Karori pamoja na Grace, tulienda pale na tutawapatia IDs. ID za must. Whether unataka kura ama utaki. Tafadhali chukua ID kwa sababu ndio inaweza kukupatia mambo mengine pale mbele. Sawa sawa? Ehe. Replacement Rais Ruto alitoa. Saa hii ukitaka kama ilipotea enda pale Huduma. Free. Nilienda mpaka hapo. Nilienda mkutano mmoja wakaniambia bado, nikamwambia rais amesema. Kufika pale wakasema kwa kweli hatujapata circular. Kamwambia wewe wacha, rais alipokuja hapa kutembea tulimwambia, na Kiratina alitangaza akasema mambo ya replacement is free, mambo ya kupata ID is free. Ile kitu unatakikana ni vitu za kawaida. Na pia kama una utuone, kama una baptismo, si iko church ya bishop huyu iko na majina mingi, unalipa tu 200 unapata baptismo. Hakuna kulipa, anakupea free, bora una tumbukizwa ndani ya maji. Iko shida kwenda kubatizwa? Kama ni birth hauna, kuja tukupeleke pale. A birth certificate is a right for every Kenyan. Tunaelewana? Kwa hivyo kuchukuisha kwa vijana wetu nitaanza, lakini na nyinyi msinidunge behind. Sawa sawa? Short courses, kuna hizi short courses. Mtu anataka kushona, anataka kuwa salonist, kinyozi, tafadhali ukichukua hata form leo, kama ni driving, weka, kuja tukulipie, uende upate driving, at least upate kosi ya kinyozi ama plumbing ama nini. Sio lazima uwe hoka milele ama wewe ni mtu ya biashara ndogo ndogo milele. You never know mahali Mungu anaweza kukufungulia njia. Si namna hiyo? Kwa hivyo nawaambia kuwa nimeambiwa mambo kwa wale walimu ambaye wako hapa na wako na TSC number. Hiyo nione nyuma ya hema. Si namna hiyo? Kuna mtu ambaye ako na mtoto na ni mwalimu? Unione nyuma ya hema. Sawa sawa? Lakini akuwe na TSC number. Tunachukua watoto, President ali tangu Kenya ianze, we have only employed 300,000 teachers. Lakini rais peke yake in 2 years ameemploy 100,000. So you can imagine in another Si atafikisha hiyo namba kwa haraka sana. Ikiwa for 63 years tumeandikisha watu less than 200, ya kwa mwaka moja ameandikisha 100. Kwa hivyo walimu mnione, sivyo? Ya mwisho ni hii mambo ya uongo nasikia ikienda hapa mbele. Tafadhali watu ya Nakuru, this is a cosmopolitan constituency. Kweli ama si kweli? Kila kabila iko hapa, ama hakuna kila kabila? Watu wangojewe, kila mtu akuje, Gikaria atakuja. Mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, naomba mnisaidie. Mnasema wewe mjinga, nyumbani. Lakini mkiona nimefanya, mnasema wewe takurudisha. So that people wawache kueneza uvumi katika miji na kuja kuhadaa watu na mambo ya uongo. It is not fair. Lakini na nyinyi ni lazima mfungue masikio. Wakati mtu anasema ati atakuja, wewe umenunua nyumba affordable housing, ukalipa milioni 1, ati atakunyang'anya aje sasa? Eh? Walienda mahali juzi akasema ati wewe kama uko na deni, kwa hivyo anza kukopa. Kopa kabisa. Alienda mahali akasema mimi nikiingia kwa serikali mtu yote ako na deni, hiyo madeni yote natoa. Kwa hivyo kama unaweza anza kukopa. Hata ukiweza kuja unikope. Eh? Ati wanasema ati yule akikuja atatoa hiyo madeni. Tafadhali let us be very careful. Si namna hiyo? Kwa sababu ile kitu tunasema ni kweli. Wacha kazi ya mtu iseme mambo yake. Kama rais amefanya, amefanya, tutamchagua. Na amesema very clearly, kama hatachaguliwa ataenda kuuza kuku. Si amesema hivyo? Lakini kwa sababu ako na program na ameweza kufanya mambo ambaye ameweza kufanya katika hapa, tafadhali nitawaomba, ninajua by the way ni wangapi watachagua mimi kwa Senate? Ile ni ya ukweli bila kudanganyana, kwa sababu kazi yangu itakuwa ni kwenda kutafuta pesa kuleta kwa county, na badala ya kugombana na governor, makosa ikitokea. Na ndio ninawaambia kama saa hii, to be honest, ikiwa kuna kitu ambayo unaweza fanya katika biashara wote, ni kitu moja tu, kukupatia mahali unaweza fanya kazi ya biashara yako bila kusumbuliwa. Yaani sina haja ya kukufanyia kitu ingine, kwa sababu leo hata nikiwapatia 300, kesho nitakuwa hapa. Jana niliwapea na kesho kutwa. Lakini nikikuachia mahali ati huyu Philip ataweza kwenda kufanya biashara yake bila kusumbuliwa, that is better than anything else. Ni kama umepewa title deed ya shamba. Kwa hivyo hapa Tao, Susan Kihika gavana wetu amefungua milango, kila mtu anafanya biashara. Watu wengi wakasema oh, town inakuwa chafu. Yaani chafu ni binadamu, kwa sababu wewe unafanya kazi ya huki. Hatuwezi vuka kama biashara imekataa hapa kwa hii stage ya mashambani, si unavuka unaenda stage ya juu. Ati sasa ukivuka tu hivi unakutana na askari hapo, ati wewe sasa unafanya hawking kwa barabara, wanakushika. That is not acceptable in any world, si namna hiyo? Kwa hivyo tuangalie kwa dada yetu Susan Kihika, si namna hiyo? Sasa hii ingine ya Ruto, wangapi watanisaidia tusaidie Ruto aingie kwa two term? Kwa nini akina Madhe nyinyi mnaona? Na mimi unajua Ruto anapenda akina mama sana. Mpaka tukamwambia vile ona huyu mzee ana smile tu anasema wewe. Wangapi wanasema tutasaidia Ruto kwa two term? And now I want to tell you kwa nini. Wacha niwapigie mahesabu. Kwa nini? Ni sawa tu, ni one term mkubalie, wacha aseme kama ni two term tukubaliane, sivyo? Kila mtu atafika mahali yake, atapiga kura mahali anataka. Kweli ama si kweli? Iko mtu atakushikia bunduki atupigie sijui fulani? Si wewe ukiingia pale kwa kabox yako unajua huyu inafaa ama hafai. Lakini nataka kuambia, na sisemi mimi vile watu wengine wamekuwa wakisema kule, mupende msipende, hapana. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasema kwa mapenzi ya Mwenyezi, Ruto atachaguliwa kwa sababu hii. Ya kwanza, nataka tu kuwapatie hesabu. Kuna mtu anatuambia, oh, iko sisi watu fulani tuko na milioni 6. Kweli milioni 6 iko na iko mahali, lakini wewe, kwa sababu wapi ule msichana alifanya mahesabu? Alipotea, alipata dhawa akapotea. Oh, nani? Kwa nini unanizunguka zunguka? Oh, kumbe nilikuwa nasema oh. Sasa nashukuru, si ulipata dhao?
Sasa nataka kupatia mtu mwingine another 2000. Sasa na nini haraka haraka? Wacha nichukue mtu ya Arsenal kwa sababu mimi nampenda. Haya, sikiza tu sasa, kwa munisikize kwa makini. Wakati mtu anasema tuko na 6 million, na hiyo ni sawa. Tuko na 6 million na tuko kweli na 6 million. Hesabu ya kwanza, Ruto alikuwako na watu ya Nyanza? Tuulizane ukweli, alikuwa na watu ya Nyanza? Lakini sasa ingawaje baba ameenda, wengi wanasema baba alituacha kwa broad based. Kwa hivyo chances za kukaa pale are higher than kutoka. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo sana ODM wanaweza baki na Ruto kuliko kuondoka wakisema baba alituacha wapi. Kama angewacha wakiwa nje, sasa hiyo ingekuwa ni mambo ingine. Sasa kijana, tuanze 6 million. Sawa sawa? Wale watu ya Nyanza, Luo Nyanza, ninaongelea kuhusu Luo, wako na kura 2.4 million. 2 point. So Ruto hakuwa na hiyo kura. Sasa ameipata. Sasa umeadd hiyo 2.4. Sasa na ukuwe tayari eh? Iko dhao mbili hapa. Hapana, 2.4 ni hiyo ni ya sisi Wasapere. Si tunaambiwa sisi tuko 6 million. Sasa nataka tupige mahesabu, na ile Ruto anafanya ni mahesabu ya kuonge. Mwingine anasema ile other factors remaining constant. Yaani sisi tukiongeza hii milioni 1 ambaye sijui kwa wale wanajua ile hesabu ya error of commission. Error of commission, so kwa ile milioni ngapi? Sasa inafika ngapi? Si inaenda kubalance. That is why unakuta Ruto, na niwaambie, amejipanga na kurudi kwake haitakuwa ngumu kwa sababu ya kujipanga. Hata mimi ninashukuru watu ya biashara kwa kunipatia term ngapi? Tatu. Wewe, lakini hii ni mbili yake ya kunichagua labda. Nilienda term ngapi? Term ngapi? Na niliona saa zingine nikiona kumekuwa kubaya, siasa ni kujipa. Si ati unaenda unasimama kwa stage hapo ama unangoja. Iko rafiki yangu mimi humshinda kila siku kwa sababu anangojaga miezi 3 to election ndio anakuja. Mimi nimeandikisha watoto 20,000 kuchukua ID na nikaenda nikawachukua kura. Wewe unafikiri utanishinda? Ninarudi naona ai, watu ya biashara round hii hawataki TM sana. Na kwa sababu 3 quarter wananipenda, ile quarter nilikuwa napata inapotea, ninaingia hapa Bahati. Si ndio? Naambia mazee, mimi niko na dhao dhao, kujeni mkuchukua ID kwangu. Wanakuja wanachukua kura wapi? Ninaingia Gilgil na wanachukua wapi? Ninaingia hapa kwa Arama. Mimi by the time tunaanza na wewe asubuhi niko na kura 7,000. Hizo kwanza najua pahali ziko zimenyamaza, mimi ni kwenda tu kuwaleta, alafu nasema utanishinda. Utanishinda kweli? Unaweza nishinda? Hivyo ndio nilikuwa nashinda hao watu yangu yote. Nilikuwa naenda huko, mimi nilienda mpaka Molo. Siwadanganyi, nilienda Molo nikachukua kura 2,500. So hapa ni kujipa na mtu ambaye mtu wanasema unajua usipojipanga ni shauri yako. Kweli ama si kweli? Alinikataa kabisa juu ya sura mbaya. Lakini si umesema una meno, unataka kuwekwa? No, I'm serious. Unataka kuwekwa meno? Unajua tunatoka na wewe tuende kwa daktari saa hii tu urudishiwe. Eh? Bas, tunatoka hapa sasa mwingine anasema anataka kuoshwa meno. Wacha turudishie huyu Umari, eh? Haya, iko kijana naye amesema anataka, kuna kijana hapa anasema anataka kudonate meno yake apatie msichana. Tutaenda, I'm serious. This lady by the way tulitoka na yeye kule mtaani zamani sana. Hii ingine is a by the way. There are three arms of government. Ya kwanza, hiyo imeisha. Ya kwanza ni judiciary. Ya pili ni bunge. Ya tatu ni executive, sivyo? Hiyo ndio tulijua there are three arms of, lakini hatukujua there is a fourth arm of government. Sasa nataka uniambie the fourth ni 1000.
Two term.
The fourth arm of government.
Raila, opposition.
Raila Amolo Odinga was the fourth arm, kwa sababu watu waliona wakapigana na Uhuru Kenyatta akaenda handshake.
Unafikiria Uhuru Kenyatta alienda handshake ni kupenda? Tukakuja na Ruto tukasema hiyo handshake hatutawahi. Dakika kidogo tukaona Ruto amesalimia na akatuambia ni kwa nini. Kwa sababu Kenya is more important than Ruto, than Raila. Na walifanya handshake ndio waweze kukuza nchi yetu. So tukaona kumbe Raila ako the fourth arm of, na ni kwa nini akikaa nje akajiapisha anarudi anaingia wapi? Ndio apeleke maendeleo kwake. Kwa sababu kukaa kwa opposition iko baridi na baridi kubwa. Nipatie hiyo 1000 ya huyu msichana. Alijua Raila Amolo Odinga, si ndio? Haya, eh? Two term si fourth of government. Haya, nitakupea maji. Si namna hiyo? Tumekubaliana. Kwa hivyo tutakuja siku ile itafika kufanya siasa. Saa hii tulete maendeleo. We are here to bring maendeleo saa hii. Siku ya siasa ikifika, Ruto atakuja kujitetea hapa hapa. Sasa nyinyi mtamsikiza, mtaamua ama mta. Alafu ule mwingine, ule mtu ya huko Ukambani, Kalonzo, najua sasa ndio anapeperusha bendera. Na unajua niwaambie, mimi nilisikia Kalonzo ndio presidential candidate, alafu Natembeya ndio deputy president, alafu Matiang'i ndio prime minister, alafu Wakikuyu watakuwa wapi kwa hiyo serikali? Naona hapo ndio lazima tuanze kujiulizana, tuwaletee milioni hiyo tena na watakuwa wapi? Kwa hivyo lazima tuangalie ni wapi tunaenda, kweli ama si kweli? Kwa hivyo nitataka najua watu huko nyuma nyuma wanasema hapana. Ni kweli imepangwa. Kalonzo ndio president, deputy Natembeya, prime minister ni ndio nasikia Ruto anasema nitawashinda asubuhi na mapema, lakini aseme kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo si namna hiyo, lazima tuseme namna hiyo. So asanteni sana. Tutaenda sasa, tuko kwa maneno 200 mpatie wajawazito. Hiyo ni sawa, hiyo tunamaliza, hiyo namaliza sasa. Haya, wacha tukubaliane. Sasa tutatoka na wewe hapa. Mimi niko na nafasi, mimi ndio chairman ya kamiti ya energy na niko na kanguvu kidogo. Kuna kijana huyu anasema ni beba, amesoma, mamake akajikakamua, wakauza shamba, na kwanza unasikia ni wa single mother. Kwa hivyo tunasema hivi, I will sort you out. That is your, I will sort you out. Unaitwa nani? Robinson. Wewe ukumbuke hii siku tarehe 20 na tarehe 13. Wanasema 13 is a very bad number. Nataka uikumbuke kwa sababu huyu kijana nitabebana naye. Nikimaliza kuzunguka tuko na tunafasi na tutaenda, na ukioa uwe msichana hapa. Wewe usiende wewe kama umeoa. Usiende tena upate msichana Nairobi kwa sababu unafanya kazi Nairobi. Na wasichana wetu hapa wanakaa kaa hivi. Utaoa hapa Nakuru?
Warembo sana. Wasichana Nakuru ni warembo.
Wewe sema, anasema tuchague saa hii. No, on a serious note, huyu kijana mimi nitatembea naye, si ndio? Ndio tuweze, na unasikia ni mtoto ya single mother, kwa sababu hatutaki masomo yake ipotelee, si namna hiyo, among others, si namna hiyo. So mtukubalie mambo ya two term nimesema tutakuja kuongea. Ruto atakuja ajitetee. Mimi nimemwambia ni nini anafanya na ni kwa nini mimi nataka kumrudisha. Lakini pia ni lazima tuelewe, Mzee Kenyatta alienda miaka ngapi? 15. Mzee Moi akaenda ngapi? 24. Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Wewe unafikiria ati Ruto hajajipanga kwenda another 10? Na Wakenya pia, lakini si ya lazima. Inshallah Mwenyezi Mungu si namna hiyo atufikishe, kwa sababu saa zingine tunasema oh, tutampatia, hatutampatia, na hatujui kama tutafika 2027. Kwa hivyo I want to wish you all the best. Biashara zetu tutang'ang'ana tuone vile tutafanya, si ndio? T-shirt